Television Ngyoku 1. Leo ni siku ya kwanza tariki 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Tunashukuru tena kujibu ndugu huyo Mfuliro ambaye audio yetu ya kwanza tulimjibu, hatukupende uwe mrefu, na wacha tumjibu audio ya pili ili apate na nyinyi mupate kutekeleza kati ya tarafa la Fizi na tarafa la Uvira, wapi kuna wasaliti na wapi adui anachezea. Alafu tufate mazungumzo au maneno ya huyo ndugu.
Jambo jambo Wakongomani wote, jambo bwana komanda ya Amuri Yakutumba. Anayeongea hapa ni bwana Ngungu, presida wa grupe au presida wa nyumba kubwa ya Wafuliru dunia nzima. Nimekuja hapa
Yaani huyo ndugu anazungumza kuniaba ya Wafuliro, sababu anasema ni yeye kiongozi wa nyumba kubwa ya Wafuliro ulimwengu mzima. Tumsikilize.
kuongea na wewe kutokana na audio yenye umetumana ya kutaka kusoutenir komanda Rejo, ya kutaka kudefendre gouverneur. Nataka nikwambie bwana Amuri Yakutumba, Wakongomani wameshafunguka macho. Wakongomani wa leo hawatishwi na mtu yoyote, hawatishwi na jina ambalo mtu yoyote anaweza akajiita. Hapana, tunaweza tukatishika na jina la Yesu, lakini hapana jina la mwanadamu yoyote ule. Tuko na uwezo na haki ya kuongea ukweli na hamtatufanya chochote. Nimesikia huko najaribu kusema kwamba audio yenye iko na sirikile magrupe ya kusema ke komanda Rejo alisema bazalendo wote batoke mungini bapande kumilima. Wewe unakia kukontredire kwamba ni ya bongo, na mimi ninakukontredire, nasema ile audio komanda Rejo aliiongea.
Na ndugu, ikiwa Komanda Rejo aliongea, reaction yako, reaction ya Bafuliro ilikuwa nini? Sababu Komanda Rejo alikataa hata kumletea Ngoma Nzito msaada, na akatoa oda Ngoma Nzito apande mlimani, na nyinyi mnajua kama ye Komanda Rejo si mtu ambaye muko pamoja naye gisi munavyosema. Sisi hatujaona chochote ambacho tunaweza ongea, ni nyinyi munaongea na sisi tunanukuu maneno yenu. Wakati alipoongea pale Uvira, alipoongea Uvira, reaction gani ilionekana pa Uvira? Nyinyi nyote mulinyamaza, hakuna Mfuliro aliyefungua mdomo wake na kusema. Ndugu, heshima ni kitu kikubwa sana, na labda haukufunzwa heshima kwenu, jifunza hata masomo, hata sehemu zingine. Tumsikilize ndugu huyo Mfuliro, maneno anaendelea kuyaongea.
C'est-à-dire wewe uko natumika na aba baadui ya Bakongomani, hauko nasikia huruma ya aba bandugu yetu Bakongomani wenye biko wanateseka mu makadi refugee kule Burundi na nafasi zingine, eh? Hauko naonea huruma aba batoto ya banamuke wenye bako wanakuwa viole kila siku. Wewe unaangalia franga zako tu zenye uko unapokea, unaangalia jina ya mkubwa tu, kwa sababu unajulikana mnivu ya Kinshasa, unajulikana sijui wapi huko, unatafuta popularite olia kuangalia kazi ya uzalendo.
Basi ndugu, ndiyo
Tumechoka na tabia zako. Sasa hii banabeba gouverneur Kinshasa, banabeba banaita na komanda region. Kwanza na wewe ungepasha kuwa interpellé Kinshasa, na wewe uende ujibu. Yuko nasema kwamba watu watafungwa, wewe ndio utafungwa.
tunashukuru sana. Maneno unayoongea ni maneno ya chuki. Ikiwa kuna wazalendo waliokataa kusaliti Kongo, Yakutumba iko ndani tena, pana mzaa Yakutumba si kigeugeu, hapana. Ingekuwa kama Yakutumba alikula pesa za Wanyarwanda na kigeugeu, tungejua wakati Uvira ilianguka, waadui wanakamata Makobola na watu walitazamia kuona yale ambao itafanyika. Lakini hivi gisi yeye mbeba maono William Amuri Yakutumba alikuonesha wewe ya kwamba haiko pamoja na maadui kama nyinyi Wafuliro. Ndugu, kubie malaki Wanyarwanda wanajaa Uvira, Wanyarwanda wanajaa. Declaration gani ulishakasema?
Napenda kueleza wandugu wote mnaotufata, wanaosaliti sud ya Sud Kivu ni Wafuliro, ni Wafuliro wanasaliti sud ya Sud Kivu, si uongo. Wako wanasema wanapigana na Wanyarwanda, na Wanyarwanda wako Uvira na wanaingiza Wanyarwanda. Manifestation gani zilishakafanyika? Wanyarwanda walitokaka wakakimbia, wakati sisi tunawatosha muteritware ya Fizi. Munyarwanda alipigwa hapana mzaa na akaamua kutoka Uvira, sababu alikuwa anasema wazalendo walishaingia Uvira. Hawakusema FARDC, walikuwa sema wazalendo watatuua. Na wale wazalendo walitoka wapi? Si walitoka mutarafa la Fizi. Na aliyeongoza wazalendo ni nani? Si ni Amuri William Yakutumba. Wewe ulikuwa wapi? Kubie mara akiwa nazaa wengi. Wacha tuwaeleze kitu moja, wa ndugu wasikilizaji mnaotufuata kwa makini, tupate kutoboa siri ya Uvira. Wakati viongozi wa MONUSCO walikuja Uvira, waliita wa chef de quartier, wa chef d'avenue, wa nyumba kumi, waliitwa wote, meya wa jiji, walipokea franga. Mtu wa mwisho alipokea $40. Weye ulisikiaka waliendaka Fizi na wakaletea wa chef d'avenue pesa, na wakati zile pesa zilitembea Muuvira, Wafuliro walisema nini? Ndugu Uvira pale huko nasema maneno ya gouverneur, maneno ya gouverneur aliingiza Wanyarwanda. Declaration gani Wanyarwanda nyinyi mlifanya juu ya wale Wanyarwanda? Haujue kama ba chef d'avenue ile makundi yote iliitwa kule walipokeaka, mtu wa mwisho alipataka 2000 francs congolais, moins d'un dollar. Hawakuzipokea. Ni nyinyi Wafuliro muko munasaliti Uvira. Ndani yenu kuna damu ya Wanyarwanda, kuna damu ya Warundi, na ndio hawa hawana msimamo. Ndani ya Wafuliro wengi kunakuwa damu ya Warundi na wengi wana damu ya Wanyarwanda. Kwa hiyo hawana msimamo. Upande mmoja wataenda huku, upande mwingine wataenda huku. Uniambie ndani ya Wabembe kuna damu gani ya Wanyarwanda? Unaweza niambia métissage gani yenye iko ya Wabembe na Wanyarwanda? Lakini Wafulero wako na métissage mingi sana na Watusi Wanyarwanda hao wanaojiita Wanyamulenge. Napenda nikukumbushe ndugu nayejiita kiongozi wa Wafuliro ulimwengu mzima, Wafuliro wanaweza kukulaani. Wanyamulenge, dernièrement hapa nilifanya émission nikasema Wabembe waandike mabarua ya kusema bale Batusi batoke Minembwe baende kwao Mulenge, kwao ni Mulenge, na nyinyi Wafuliro munakubali ile. Unaweza sema maneno ya kusaliti kabisa, si Wafuliro. Wafuliro njo wanasaliti Kongo kupita kwa kukubali wale waitwe kwa mlima wao na hamuseme kitu. Ndugu, hauna haya na uko mnafiki na uko na roho mbaya na hautaweza. Tunaweza toboa siri ya wazalendo ya Wafuliro walivukaka Burundi kwenda kubeba pesa za hawa wanyang'anyi Watusi. Tunajua kila kitu, na ikiwa hatuseme sababu tunaona tungali wakati wa vita, hatuwezi toboa nanga yote sababu adui asipate nafasi na asione kama ndani mwetu tunajitenga, na ndio maana tunanyamaza. Tuna siri nyingi. Unajua Wafuliro wengi wako pale wanatumikisha ni pesa za Wanyarwanda, haujua ile. Wafuliro wengi sana walioanza iba mangombe ya wale Watusi ni wanani? Si ni nyinyi? Kwa hiyo hatuwezi kukokotana mbali, tunakueleza heshimia Amuri William Yakutumba ni mbeba maono, ni mbeba maono mpaka leo wangali na confiance naye Wakongomani, na sisi Wabembe tungali tunamlea kama liyai. Usifikiri kwamba ukimgusa Yakutumba tutameza mate. Hapana, utashambuliwa mpaka dakika za mwisho, utashambuliwa mpaka dakika za mwisho, sababu ni mzalendo, alionyesha uzalendo wake, na Wafuliru walitafuta kufanya migambi yote. Unajua, hatupendi kusema mengi kwa ajili ya Wafuliru, na tunakuarifu Wafuliru na Wanyarwanda ni mtu mmoja, wale Watusi. Wafuliru na Warundi ni mtu mmoja, na njoo maana ndani mwenu ile métissage Inaleta kasheshe kwa Wafuliro, na ndio maana kushindwa kwa Wafuliro mwa hii vita, sababu mna wajomba, mna washangazi, mna watoto, mna wajukuu, madamu ya Wanyarwanda. Kwa hiyo Mfuliro anyamaze, tumalize hivi vita kwa amani, na si Wafuliro wote, ni huyo représentant wenu anajiita yeye ni représentant wa Bafuliro mumonde, yani mudunia. Hawezi sema kitu bila ruhusa ya kamati yake, na ikiwa alifanya ile madéclaration kwa sentiment yake, kwa kuona kwake, mumutenge, sababu yeye ni kiongozi, hawezi sema bila kamati kumpatia ruhusa. Tunapenda kujulisha Wafuliru, tuko mtarafa la Uvira miaka hamujasikia Mbemba anatomboka anafanya fujo kwa ajili ya udongo au chochote, hapana. Kwa hiyo tukae kimya, tupambane na adui tunayemjua ni Mtusi ambaye anatafuta kutunyang'anya udongo, na sisi sote tupigane naye. Na ikiwa Mfuliro ambaye atajiunga upande wa adui atapigwa, atasakwa. Na ikiwa wewe peke uko unatafuta fanya ile kwa ajili ya kuchonganisha, utafatiwa na utasakwa, sababu tunachofata sisi leo ni kila Mkongomani ajue adui ni Mnyarwanda, na Mnyarwanda anakuwa sehemu mbili, Mnyarwanda wa nje na Mnyarwanda wa ndani. Mnyarwanda wa ndani njoo yalienda kamata jina lenu mwae Bafuliro na munampatia hayo, alibapatia kama ngombe mukampatia kilima, akajiita Munyamulenge. Ushaka sikia kuko mu territoire ya Fizi mutusa ishajiita kujina moya ya mutoni au kujina moya ya mulima. Kwa hiyo nyamaza, na tunaarifu wandugu wote ambao wanatafuta sema mabaya juu ya mbeba maono Amuri William Yakutumba wajiazari, sababu ni mtu wa heshima na anaheshimika. Asante.